51 364 360.
52. Hapana. 157, tuendelee. 58, 59, 60.
Ah! Hebu niekelee mandazi kwa mgongo. Ekelea mandazi.
Haja, tuendelee.
Ah. Ai! Uko na umama sana.
Amuka, wacha nini?
Wacha ujinga sasa unanipiga hapa kwa nakugonga na gazeti hapa.
Hiyo ni vitu gani?
Mbona
Haya. Haya, hiyo imeisha, hiyo imeisha, hiyo imeisha.
unanisumbua hapa? Very stupid.
Sawa sawa.
Hii kitu ni
Sofia ameona venye unajaribu kutengeneza mwili.
jua sasa hizi nimeitiwa kazi ya kuwa instructor kwa gym. Actually mimi ni bouncer.
Nakwambia wewe ile zili mwenye possible unapaswa kuenda.
Angalia.
Ili mosquito.
Eh?
Wewe ni mosquito.
Mimi ni bouncer wa Mwala.
Kwanza wa mwana.
Eh.
Ah, kweli. Kiba, Sofia, umetesa mwanaume wa wenyewe.
Unasikia vile wanasemanga "I need your protection." Eh, unajua ukianza kuunga unabadilisha mpaka sauti.
Unajua wewe.
Kabla unge unaongea tu hivi, ukishaunga ni lete chai bana wewe. Chai. Kabla nifike hapo. Chai. Uko na ujinga, leta chai. Na nipatie gazeti kwanza, hiyo gazeti ya leo.
Oh, gazeti nakupatia.
Eh.
Sasa umenikumbuza.
Eh?
Ile vitu unafanya hapa.
Eh.
Ile ujinga umetoa Kisagi itaishia hapa leo.
Unajua ile kitu vile watu vile wanatokanga Geshagi, kuna kitu ya kwanza mtu huwa anauliza. Kuna kitu ya as in mtu akienda mahali penye hajaifika, kuna kitu ya kwanza lazima mtu a confirm kama iko.
Iko.
For example kama Mumeru, mtu akitoka Meru anakuja kuishi hapa, for example hapa nini? Hapa Githurai ama Cabanas.
Ama Cabanas.
Kitu ya kwanza anauliza, "Habari yako? Habari ya Nairobi?
Mzuri.
Huku Nairobi miraa na panga zinauzangwa wapi?" Na mtu pia akitoka Ukambani, kuna kitu ya kwanza anakujanga anauliza, "Habari ya Nairobi? Moja nikuulize, huku mmechimba maji ama mnanunuanga?" Lakini Wasapere obvious wanaulizanga kitu moja, "M-Pesa iko wapi hapa karibu? Kupata huku shenji ni shida."
Sasa ulikuwa umeniambia sijui ulikutembea nini?
Eh? Ndio.
Ulienda Kisii?
Nilienda Kisii wewe.
Kwa kina nani?
We, si kuna mahoka.
We hapa Keumbu.
Unajua mahoka hapo Kiungu?
Wanauza migwa.
Uliniambia mpaka ukaniambia ati makanjo huko wanaitwa
Wanaitwa Abachoki.
Eba?
Abachoki.
Abachoki. Inatoka from the word?
Yaani from the word choking.
Eh.
Oh, ukijiwani juu choki unajua wakiwaona mnatoroka.
Eh.
Kanjo akiona hata na mtoto mdogo anatoroka.
Hey, sasa huko hivyo nilipata mama mwenye alikuwa anauza vitu walikuja kwa gari. Wanauza wote, wanauza kitu sawa. Wamama wote, wamama 17 wote wamekuja kuuza kwa matatu, wote wanauza avocado.
17.
"Avocado yangu ni mzuri kuliko yake. Avocado yangu imeiva. Hii yake ukikatakata." Sasa hata mtu auzi yake. Atatukana wengine ndio watu wanunue yake. "Hii yangu ukikatakata katikati itaiva haraka. Ukichukua yake sijui."
Wewe baongeangi hivyo, wewe unatuharibia chini.
Anaongea hivyo. Kuna mwenye mpaka sasa hata alikuwa ananiambia hata nisinunue. Unajua nimwambia sasa siwezi chukua avocado zote. "Nifanyie hivi please kijana. Chukua avocado uende uweke sive. Ile siku utakula ukishiba utanitumia pesa."
Sio ni kuharibu biashara.
Ati anipatie namba yake, mimi nitamtumia pesa nikishakula.
Oh, yenyewe siku hizi tangu uanze kucha vangilo umeanza kukua handsome.
Ah. Mimi nakwambia au manini au mahoka walinichekesha sana.
Ah, wanakuanga na vituko mingi sana.
Mimi nakwambia tulinunua maavocado huko. Na tukitoka huko unajua gari ilifika hapa hivi mahali penye kuna miti mingi panaitwaje?
Vitu mingi.
Eh, kwa njia lakini.
Kwa njia. Sasa mimi sijui
Kwa barabara gari ikakwama kwa matope.
Kwa matope.
Unajua mama wanasemaje? Na sijui nini mbaya na mama gari ikikwama kwa matope. Ati wazee washuke chini wasukume gari. Kwani wazee ndio wanakulaka peke yao?
Yenyewe watu wanapaswa kusukuma gari ni wanaume.
Kuona support?
Unataka nikatae kwa nini? Wewe kazi yako ulikuwa unafanya.
Kama gari imekwama kwa matope tukiwa wote, mbona unakalisha mwili huko ndani na hata wewe ndio umenona kunishinda?
Sasa nyinyi ndio mnaharibu maneno hapa.
Do you know niliambia kila mtu arudi kwa gari nikaisukuma peke yangu.
Ah.
Hiyo gari Hivi nikaisukuma peke yangu na si uongo.
Wewe
Wamama wajifunze kusukuma gari, kubadilisha tairi ya gari.
Kama Sofia anakusumbua hapo unapiga press up zenye hazifai.
Hapana, Sofia kwanza ni anafaa kuwa kwanza ujifunze kubadilisha tairi ya gari. Gari ikiharibika ukiwa peke yako mtoto wa ndai utangojea tairi itoke Nairobi.
Na kama ana gari, na kama ana gari ako na baisikeli.
Kama una baiskeli jifundishe kubadilisha hata tairi ya baiskeli. Bora ni kitu inasonga.
Ati bora ni kitu inasonga. Sasa wewe ukianza kununua gari hata utanunua gari gani? Labda ununua Ogoto. Unajua Ogoto?
Hiyo kitu inanikasirisha sana.
Viti.
Ati unashare na mwanamke sijui kulipa rent.
Hiyo kwanza hiyo.
Wewe una support?
What? Mimi nakuambia hivi ukweli.
Ati mimi nilipe rent na mwanamke?
Mano? Si ndio? Kwani kazi yako ni gani? Kazi yako ni kukaliwa aje.
Hiyo ni kukaliwa buda boss. Mimi heri hata kama wewe ni milionea, heri tukae kwa nyumba ya 200 as long as ni mimi ndo nalipa rent.
Umesikia kitu?
Mwanamke hafai kutoa hata shilingi moja. Pesa.
Umesikia kitu unasema Kenya at 50. Sasa tuko 50 50. Ukienda choo na mimi naingia pub. Umesikia?
Ati?
Kenya at 50. Ukienda choo mimi naingia pub. Ndio vile kikuja hatuko tuchaachana.
Ukienda sitting room unaingia bedroom.
Kitchen hapana wewe. Ingia kwenye utafanya kitu. Akiingia sitting room unaingia kitchen.
Hiyo pesa yake hiyo. Ati oh, mmekaa na mwanamke kwa gari, ati anataka akulipie fare. Unanilipia fare kama nani?
Wewe hata unasikwa kama mtoto. Wewe hata ukipanda gari na Sofia atakushika kama mtoto. Venye wewe uko mtoto, hata makanga wanakuombanga pesa.
Umeanza matusi. Umeanza matusi sasa.
Sio hiyo, sio matusi, nakwambia ukweli.
Unajaribu sana hapa hivi kuni underrate. Ile kitu natamani sana ni kale culture ya Wamasai ya kudunga mkuki kwa mlango. I wish ningekuwa Masai.
Hiyo. I wish ile siku ulikuwa umepatia Masai alikuja hapa akatuambia venye kunaenda.
Anasemaje?
Alisema hakuna kitu huko kama mpango ya kando, ni mpango ya ndani. Ukitunga mtu anakuja huko ndani.
Ni mpango ya mkuki. Mimi nikikuwa naweza nunua mikuki mingi.
Ni mpango.
Kila nyumba nadunga mkuki, nadunga mkuki, nadunga mkuki, nadunga. Unakuja yote mnaona kokote nimedunga mikuki. Mimi tu ni kuingianga nikitoka na mkuki. Ai, unajua kwa hivyo sasa unajua kuna watu wenye ni mambo mbaya kama mimi. Unaona mwanamke anachungulia hivi kwa nyumba ya Masai. Akiona ni wewe unadunga mkuki anatoka mbio.
Wewe sasa kwenye unaelekea mimi naona utajulikana vibaya. Fanya hivi. Afadhali tuambie Sofia Churros.
Unajua wewe hakuna kitu unajuanga kwa hii dunia. Kila kitu ni mimi nakwambia.
Wewe si nikwambie kierere yako itakumaliza. Mimi sikatai, wewe unafanyanga biashara gani?
Wewe kama nani?
Wewe unafanyanga biashara gani? Si ni kierere tu.
Unajaribu kunichunguza.
Mimi sikuchunguzi.
Mimi ni mtu baba yangu aliniachia maploti, aliniachia mabasi nichunge. Wewe ile kitu uliachiwa kwenyu ni accent.
Wewe sawa tu, umeniharibia chini.
Wewe nyanya yako ulineni accent. Ndio unakulia. Ndio unakulia saa hizi.
Wewe sasa unajua umeniharibia chini sasa. Toka uende.
Kama ungeachiwa
Toka, toka. Unajua umeniharibia chini sasa. Toka uende.
Kama ungeachiwa accent, ungekuwa unakula cha.
Toka, toka. Toka, toka uende. Toka uende. Toka.
Wacha mimi niende kwa kazi ya baba yangu. Bure kabisa.
Uko wewe ni bure sana. Unaniharibia hapa chini. Sofia, Churus. Na wewe usirudi hapa kesho. Sura mbaya.